Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ana Faustini Moshi.
Tuambie Ana Faustina, tuambie.
Mimi nilikuwa na uvimbe kuanzia mwaka 1982.
Kwa miaka mingapi?
1982 nilipopata mtoto wangu wa kwanza tu.
Aha.
Baada ya hapo niliendelea na ule uvimbe mpaka nilipopata watoto wanne.
Ndio.
Mwaka jana nikawa na rafiki yangu aliniambia, mbona unateseka hivyo?
Uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa ni uvimbe kwenye ziwa mpaka ziwa likawa kubwa na likawa leusi kabisa.
Kwa miaka kama 40 unateseka.
Ni miaka 40, maana mtoto wa kwanza huyo niliyepata uvimbe kipindi nimejifungua ana miaka 40 na ana mtoto ameshamaliza chuo na wa pili yuko chuo kikuu sasa hivi.
Aha.
Baada ya hapo huyo mama ni rafiki yangu, tunafanya maombi naye.
Ndio.
Akaniambia, mbona unateseka? Si ufungue Arise and Shine.
Sio, mwambie jirani yako, kawaambie majirani mbona mnateseka?
Tell your neighbor,
Si mfungue Arise and Shine.
why are you troubled? Why don't you tune into Arise and Shine?
Nyumbani mwenu uponyaji umo umo umo.
There's healing in your own houses.
Aha.
Nikamwambia wala sijui jamani nifungueje. Akaniambia fungua 95.7. Na TV njoo nyumbani, mtoto wangu wa kiume atakuandikia ukafungue wapi.
Ndio.
Nikakimbia saa ile ile nyumbani kwake. Mtoto wake akanipa ile chaneli, mimi sikuijua, nikaikimbiza nyumbani. Mjukuu akaenda kuweka kwenye TV. Kuanzia siku hiyo TV ikawa inanguruma, sebuleni haizimwi, wala redio hazizimwi, wala usiku na mchana mtume, na wala TV, yani hata simu yangu nikiwa dukani lazima iwe ninaisikiliza masikioni, tofauti na maduka yote mawili.
Haizimwi usiku na mchana. Hai.
Redio zote zinafunguliwa, kila mtu anasema yani huyu bibi Maukali anafungua redio kila saa kila saa anasumbua watu. Nasema wanaopita na hii barabara kila mmoja asikilize. Sasa nilipokuja kwenye kongamano mwaka jana, nikaja na ziwa langu limevimba.
Ndio. Ulikuja hapa.
Ndiyo mtume, nilikaa kule nyuma kabisa. Nikaja nikafika nyumbani nikasema ngoja nioge nipumzike. Ninaingia bafuni, nilikuwa sithubutu kunyanyua mkono wala kujigusa. Naingia bafuni nasikia naoga na kila mahali najisugua.
Unagusa. Hamna uvimbe.
Hakuna chochote mtume. Nikakimbia sebuleni kumwambia mtoto, nimeshaonekaniwa leo. Akaniambia nini? Nikamwambia cheki, ziwa langu limepona na limekuwa nyeupe kabisa.
Pigia Yesu makofi. Mama, umefurahi.
Nimefurahi mtume.
Unatoka Moshi sehemu gani?
Mimi nimetoka Mamba Kisambo, sehemu za Marangu kuelekea Rombo pale sokoni kabisa.
Ai kama ai, njoo hapa. Umefurahi?
Ndiyo mtume.
Nani amekuponya?
Ni Yesu aliyoko mbinguni.
Uvimbe umeisha.
Umeisha mtume, nina wajukuu wakubwa 13. Wote wamefuatilia, nimenyonyesha na ule uvimbe.
Wajukuu.
Nimenyonyesha wale watoto ambao wamenizalia wale wajukuu.
Wale watoto baba mama zao.
Ndio.
Ulinyonyesha wote na uvimbe huu.
Na uvimbe nikiteseka, mtoto akinyonya na nanyanyua mguu nateseka kabisa.
Sasa hivi
Sasa hivi hata nimekuwa na sura, nilikuwa mweusi ti.
umekuwa na sura sasa.
Nimekuwa na sura.
Nani mtenda miujiza? Ushuhuda mwingine haraka haraka.
Ushuhuda wa pili mtume, mwezi huo huo wa 7 nikatoka hapa. Mimi huwa naombaga yale maombi ya saa 3 mpaka saa 8 silali. Sasa nikimaliza na mwaga yale maji unayotuambia tumwage. Nikamwaga maji na mafuta. Nilipomwaga maji mafuta, kumbe majambazi wameona tumeuza sana dukani. Wakawa wanatufuatilia nyuma, kumbe wameshatupulizia dawa.
Nyumbani.
Ndio, tukawa tumelala sasa. Mimi wakati ulisema nyanyua mkono, nikawa nimenyanyua mkono niweke mahali panauma na moja ninyanyue niweke juu. Sasa walipopulizia ile dawa walikuja kusema wenyewe kwamba tulimkuta bibi amenyanyua mkono mmoja na mwingine ameweka hapa.
Aha.
Sasa wakaiba TV, wakaiba simu zote, wakaiba na zile hela tulizouza zote. Lakini nikasema siku moja ukasema mtu akikuibia usijali. Na mimi nikasema kwenye hii TV hakuna mtu mmoja hata mmoja atakayeweza kunirudishia hiyo TV yangu, ni Mungu peke yake. Naangalia tena TV sina ya kuangalia. Naangalia chochote sina. Nikamwambia Mungu, nenda ukawe hakimu na ukawe askari wale wanaoshuka mbinguni kunitafuta ile TV yangu.
Nini kimetokea?
Nikiwa dukani mtume, nikaona pikipiki imetua pale. Wako na ile TV.
Wako na ile TV.
Ndio. Wakaleta ile TV wakasema, bibi, bibi tunawakiwa moto, nimeuziwa.
Wakasema tuna Wala tunawakiwa moto.
Nimeuziwa. Na kule kule wakatajana wale wezi. Wakatajana wote, wakakamatwa.
Wakatajana.
Ndio. Nikasema mimi simshtaki mtu. Mimi Mungu wangu ndiye hakimu na ndiye anayehukumu. Na simu zote zitarudi. Na simu ya mtoto wangu akapelekwa dukani akaenda kununua mpya na yule aliyeuziwa mtume.
Yule ambaye aliuziwa. Kwa hiyo amerudisha.
Na wale wakawekwa polisi mwezi mmoja wakichapwa tu. Wakaambiwa bibi amesema hataki kesi, nikasema Mungu ameshatoa hukumu wenyewe.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?
Yesu mtume.
Baba, asante kumponya mwanamke huyu, utukufu ni wako in Jesus name. Amen.